Business za wanawake wenzako, waharibia watu jina la mabiashara yao, waharibia watu reputation zao. Alafu ukija ukitajwa wewe ni siratul mustaqim. Mimi wallahi, mimi ni straightforward. Mimi I am opinionated. Mimi I am nini nini, fuck you. Uniambia mimi motherfucker, mimi motherfucker najijua. Mimi huwezi kunitusi na ndoa zangu, na sijua ndoa zangu na kila mtu yasijua ndoa zangu. You cannot use that against me. Lakini wewe kujifanya mswafi, umswafi kama wewe hakuna. Alafu usiku hapa Mungu amekuazirisha. Wana ile screen recording. Ile ndio ilionyesha the true essence of who you are, Tauhida. Ndani ya roho yako, ndani ya maini yako ulivyo. Mwenyezi Mungu alitaka kukufedhehesha. Screen recording ikawekwa Mombasa nzima tumeiona, Kenya nzima tumeiona. Hii, acheka kama mchawi hapo. Afadhali tu ungenyamaza ndugu yangu. Ungenyamaza ndugu yangu. Eh? Wewe kwa kufukuzwa na kulala malodging. Umpata mume wa Kisomali sasa ndo akikufukuza mume wa Kisomali waanza wapi? Na kitu bedroom chako hicho kama sijui one bedroom apartment. Watupigia sisi makelele hapa, makelele sisi tuko makwetu. I have a whole fucking house bro. Mimi nina pahali pa kwenda nikiachwa. First of all mimi nikiachwa huwa sitaki stress. Niko na shughuli za kufanya na mimi mwanamume hawezi nitia stress. Nina pahali pa kwenda, I have my house na usafiri wangu. I have my own. Mi na wewe we can never be one league. We can never be one league. Ukae kwa adabu yako kwa kuwekwa. Mimi nishakwambia ukifukuzwa hapo saizi hujui pahali pa kuenda. Kwenu hutakiwi, mume huyo hana. Utaondoka na fuko nakwambia. Dr. T. Kaa kwa makini. Kaa kwa makini. Mimi niko kwangu na sio shida zangu. Mimi niko kwangu na sio shida zangu. Usione watu waishi maisha ukaona oh, mimi I can, wewe mimi si ligi yako kabisa. Mimi nionyeshe mwanzo hata picha moja wewe mpiga picha kwenye ndege ya international flight. Eh? Pua kama nguruwe wewe. Na bado waingia. Mimi mavya yangu asema mavya yangu, mavya yako ajua ulitoa mimba wewe. Mwambie aingie hapa live tena sai sai. Yajua ulitoa mimba. Mpaka ukaambiwa urudishe na pia ukurudisha mahari. Utakuja rudisha fees za young mami. Mahari ya watu. Ule ambao urudishe ukurudisha utakuja rudisha fees za watu za school fees. Limbukeni wa pesa wewe. Eh? Hey, kila siku wamuona Afrolanka, Afrolanka huwa na choose ustaarabu, it's a choice I make. Mkiniona baridi baridi, it's a choice I make. Lakini kuna pali pengine ukinifikisha na kumaliza. Na kumaliza. Wewe waingia sherehe za watu. Sherehe za watu wanaokaa karibu na wewe wasema wanuka. Watuuzia sisi deodorant. Wewe ni daktari. Kila mtu asema harufu mbaya, atoka wapi tufungulie daktari? Wewe hujezi kujitibu. Watuuzia yoni, yoni nini nini. Why did you start that business of yoni? Because you are stinking down there, watoka mabuu. Watoka mabuu, doctor. Mbona usijitibu? Maana hatuelewi esthetician mara watengeneza yoni. Viliingiaje mambo ya yoni? You are so invested in it kwa sababu you are stinking down there. Ukiingia sherehe yote kila mtu anayekaa karibu na sherehe watu waulizana. Ah, kaa mwanamke. Tuliambiwa don't bring each other down, lakini you asked for it. You asked for it. You don't come for me. You don't come for me. Ati ndoa zake saba saba na nani? Nifundishe wewe. Wewe mwenyewe hata saizi kuoga janaba hujui kuoga. Kujitwairisha hujui kujitwairisha na makucha yako hayo. Afrolanka cha makucha, Afrolanka songa rasta, Afrolanka fanya nini nini? Ni unikome kwenye mdomo wako. Wewe mpaka unitaje mimi ndo upate views, wewe mpaka unitaje mimi ndo upate mileage. You even went to the extent to go to my sister. Sister yangu maskini yule mgonjwa wa akili. Ati mimi psychologist, mimi psychologist. Umfika pale psychologist wewe badala umtibu mgonjwa on the subject matter. Wamuuliza dadangu tu uchafu wangu. Ehe, Afrolanka. Afrolanka. Mimi ni homa yako mama, tafuta mtabibu wa kutibu.
Mimi ni homa yako na huwezi fika ligi yangu. Mimi I don't fake. I don't fake. I have title deeds and logbooks. I don't fake. Uliza, uliza utaambiwa mimi nani. Usinione mimi nacheka cheka hapo kaona mimi ni mpumbavu. A woman like me doesn't get here overnight. Doesn't achieve what I've achieved kwa sababu mimi ni pumbu. Mimi si pumbu. Badala ukae na mgonjwa usema wewe ni psycho. Wewe mwanzo ni psycho, wewe ndo psycho. Wewe usomea therapist, wewe ni therapist wa wapi? Mwanzo tueleze. Ama certified, vi certificate tu, wakusanya vi certificate. Una diploma moja, una degree yoyote, una doctorate yoyote. Vi certificate tu, wajua mtu yote aweza somea certificate. By the way. Doctorate unkata kutuonyesha paka kesho. Yet you're claiming to be a doctor. Doctorate paka kesho umekata kutuonesha doctorate yako. Wenzako they have to struggle and suffer for years to be called a doctor. You want to get that shortcut, haraka haraka, shortcut, shortcut. That's your life. Ni mgonjwa wewe, utueleze una ugonjwa gani? Maanake nasikia watoa harufu, sio wafanyikazi wako, sio watu kwenye sherehe watuambia. Tuambie una maradhi gani dokta? Usojielewa. Harufu mtu yanuka anuka. Wewe umeoni the first thing she's defensive ni harufu, ni harufu huko chini, huko chini, akamwingilia paka Odesi. Odesi wewe huko chini, sijui kibwenya chako kinini. That is her biggest insecurity. That's why she mentions it everywhere. Yoni, yoni, yoni. Biggest insecurity. That's the number one thing that she's been suffering with. Harufu za chini. Tuondoshie sisi hapa. Ukiona wanawake wenzako wako humble, understand. Kibri, kibri hakileti chochote. Wangapi wamekwenda mbele za haki na kibri? Ukiona wenzako wamekaa wametulizana, usituite uswahili wa shamba wajinga. Watu wametulizana, watu wasemi, watu wasemi. Wewe kidogo tu ufanywa sijui nini, tarumbeta, makelele, oe hatulali. Mimi ayama sijui nini, mimi ayama sijui nini. Relax. Pesa haina fujo. Arifai, thank you. Young mommy, thank you. Pesa haina fujo. Watu utaona tu kwenye international flights, utaona watu washafika Dubai, watu washafika wapi, watu wako China, watu wako wapi. Unamwona mtu anaingia kwenye gari yake, mpira. Mimi niko na mpira. Wewe nionyeshe wewe uko na mpira gani? Mimi niko na mpira babu wangu, mimi na usafiri wangu, nakanyaga mafuta. Sipigi simu, babe njoo unipiki. Babe mimi nasimama hapa Mwembeni chini ya mwembe, njoo kona ya kwanza hapa ninasimama hapa. We. Watu wametulizana. Hatuna ukibri nini. Na mimi hata mtu yoyote akinisalimia mimi nasalimiana naye. Sina kumuonesha mtu nyoso nyoso wala nini. Arafe, thank you. Boss babe, thank you. Nasalimiana na kila mtu. That's how real. That's the meaning of being real. So I am real. Wewe your definition of real is coming here and talking shit about other women. We don't like you. Hatukutaki mwanzo. Hatukutaki, tunchoka. Tunchoka. Ukimwona Afrolanka tengeneza nywele afanya nini, upumbuani mpumbavu unaweza muattack. Don't come for me kabisa. Leo ndio iwe mwanzo na mwisho, na kama utaendelea mimi nina mafaili yako mengine nitafungua. And you don't want it to get there, I'm telling you. You don't want it to go there, I'm telling you. Hii leo nilokupa hii ni tela. Na pua yako hiyo mbaya kama nini? Sura nzito kama ugali. 3 days consecutively waingia live wanitaja mimi, day 1, day 2, day 3, day 4. Uchoki? Arafe, thank you so much. Ukae kwenye hicho ki one bedroom chako uliowekwa bed sitter. Muulize bibi wako wa kwanza iwekwa wapi wewe? Muulize bibi wa kwanza amewekwa wapi? Sio kuwekwa wewe kwenye kibed sita chako Imara Daima sijui wapi huko. Na bado wajihesabu kama katika watu. Wajihesabu kama katika watu. Shukuru sana umestirika na wewe Somali, nakwambia. Huna la kutuambia Tawida wewe.
Kaa kwa makini, be very humble. Be humble. Sura huna, akili huna, basi mpaka tabia nzuri pia huna. Wajua at least ukiona tabia nzuri basi mteshiteshi na watu, zile sura mbovu pia watu kidogo twaziignore. Tabia mbovu, sura mbovu. Ah! Choka. Tabia mbaya kama nini, mwanamke mtu mzima wazeeka vibaya kama nini wewe. Jiangalie. Jiangalie uko kwenye society. Thank you so much, Miss Meda. Wow. Poor doctor, poor communication, poor everything. Na ukimaliza ukishindwa mwisho useme tuna Uswahili. Tuache na Uswahili wetu. Ukishindwa mwisho kama huu na duki na zero. Fungula zero, ubaki useme Uswahili, mimi siwezi Uswahili. Uswahili si tusi. A Swahili person is a chameleon, a Swahili person is a very intelligent person. A Swahili person is very well exposed. Swahili people are found on the coast of the Indian Ocean. That means we welcome ships from different parts of the world. That means we are an influence of different parts of the world. A Swahili person is not a tusi. Si tusi. Mtu mjinga peke yake ndo akiitwa Mswahili atakasirika. Si mimi. Siwezi chukulia hiyo kama tusi. Says a person who comes from Chundwa. Chundwa, as much as I know, it's in the coastline. Ni kama unajitukana wewe mwenyewe pia. You are very messy, you very much contradict yourself. You have a lot of shit, alafu you are there acting holier than thou. It doesn't work like that. Own your mistakes. Mimi huwezi kuja ukasema na mimi ana ndoa 10 10 20 20. Nazijua mwenyewe ndoa zangu na nimezikabili na nimezibeba. Na kila zikija mwenyewe nazitundiza. Ni zangu. You cannot use that against me because I've already spoken about it. I've already killed it. It's not news. Niko na faili lake, niko na faili lake. Faili gani? Faili ni hili nilokupa leo. Nenda ukajitafute huko. Kaa ujiite meeting. Kaa ujiite meeting sana. Kutrendishwa kwenye TikTok. Wewe wasema mimi mnaambiwa siingie TikTok, nakatazwa na watu wa kwetu na mamangu na madamazo. Mamako hana haja na wewe, hana kazi na wewe. Watu wa kwenu hawana kazi na wewe. Dada zako family hawana kazi na wewe. Wacha kudanganya watu hapa ati mamangu asema, hakuna mamako. Alokukataza labda ni bwanako. Mother in law hakutambui. Kwa in-laws hutambuliwi, anatambuliwa ni bibi wa kwanza. Hutambuliwi kwa kujimakini. Kwa kujituza. Hutambuliki dada wewe na watoto wako wao wa mwanamume mwingine. Umewaleta kwa bandikizia kwa mwanamume mwingine by force. Hutambuliki. So wewe alikwambia usiingie TikTok na alafu waingia TikTok wasema mimi ninaambiwa siingie TikTok live while you're saying that while you're on TikTok. Tunchoka. Tunchoka. Do you see what we mean? Do you see what we mean tukisema tunchoka? Sishindane na mimi. Kaa kwenye rental yako ungoje mwanzo ushalipa rent. Sasa tarehe ngapi leo? Tarehe 3. Ushalipa rent wewe. Kaa kwa kujimakini kwenye nyumba yako ya rental hiyo. One bedroom kama sijui two bedroom. Uko hapa ataka kushindana na mimi. Kushindana na mimi kwa kwangu. Mjinga eh. Achika achika nikae mvumilie. Mvumilie nini na mimi nina pahali pa kwenda na nina shughuli za kufanya. Namvumilia nani? Mtoto wa nani? Namvumilia hivyo sana. Tulioandikwa kwenye kitabu tutazaliwa pamoja tufe pamoja. Vumilia wewe, mbona wewe kuvumilia hizo zako ndoa nne umeachika? Mbona nne ukuachi ukukaa ukavumilia kama wewe ni mswafi sana na wewe wajua kuvumilia sana. Mbona ukukaa kuvumilia? Yuba mateke left right and center. Ushachezewa huko na wabajuni. Umpata Msomali hapo kaa utulie sasa. Wabajuni washakuchoka. Chundwa huko chundwa kwenu. Nimepata habari mimi. Ndio mimi nakwambia una tabia za kishamba shamba. You don't look exposed. Niambie international trip moja umeenda. Mwambie mwa Msomali akazebuti akupeleke international trip wewe. Usitusumbue sisi akili. SGR tu, SGR za kuhusu. Hapana SGR kama nani?
Kama nyumbani. Waingia SGR kama chooni. Panda ndege mara moja tushtue, tu confuse. Wewe wataka kushindana na mimi? Wewe wajua mimi nina stamp ngapi kwenye passport yangu? I'm not your league wewe. Ukae kwa makini. Ukitaka kuchokoza chokoza hao wengine. Not me. Mi niko na kwangu, nimejimakini, niko na pahali pa kuenda. Shenzi wa mwisho wewe. Waniita mimi motherfucker. Waniita mimi motherfucker. Motherfucker ni wewe uliomficha anuka. Watoa mabuu huku chini. Jitumizilie hizo mayoni zako. Watuuzia sisi Yoni products, kumbe the biggest culprit ni wewe hapa. Kumbe una maana hata kidogo. Una maana. Kuna vile nilikuwa na kustahi stahi. Alafu kuweka video ati mimi naja kukusalimia kwenye nani? Naja kukusalimia kwenye harusi. Nimesalimia kila mtu kwenye harusi. But you have to take a video. Kwa sababu wasalimiwa na celebu, lazima you have to pick up the camera and record it. You couldn't believe it. Nilidhani wewe ni Muislamu, Suratul Mustaqim kitudanganya hapa mimi Muislamu, Muislamu. Uislamu wako wa hapa wa kivulivuli wajificha chini ya dini. Una Uislamu wote ndani ya roho yako wewe. Una Uislamu wote ndani ya roho yako. Roho yako chafu na Mwenyezi Mungu amekufedhehesha. Siku za mtu ni siku zako zimefika. Umefedhehesheka wewe. Na ukitaka files tuzifunge tuendelee tena siku nyingine ama tuendelee. Manake huko pia washakuchoka, Malindi wamekuchoka, Chundwa wamekuchoka, wote wamekuchoka. Tuchoka sisi, tumechoka. Haka. Mgonjwa wa akili huyu. Ndoa mbahati. Wangapi watamani kuolewa hata ndoa moja? Mtu yuko kwenye mswala atamani hata moja. Mwanamume amtamkie nataka kuoa. Alafu hajaniambia mimi, ndoa sijui nini nini nini. Yes, nachamba kizungu mimi. Mimi nachanganya zote. Mimi niko na diplomas and I hey, niwaoneshe na degrees. Malcolm, hebu lete begi langu la certificates. Si certificates, degrees. I dare you utuoneshe sisi hata moja, pepa yako moja kama si certificates. Alafu you want to bring a woman like me down. You can never, I'll never give you a chance, Tauhida. I'm telling you. Ujifikisha paka kwa Sharifa, my sister Sharifa, mgonjwa wa akili, waenda wati njoo nikutibu mimi nitakuwa therapist, and you are there just asking about me. Tibu mgonjwa ambaye yuko hapo, umekwenda msaidia. Uko hapo wewe akawa wamuuliza Afrolanka na ulana na Afrolanka sasa hiyo fanya nini? Afrolanka, you are psychologically disturbed. Ama you are obsessed with me. Sijui, bado sijamalizia story eh. After hapo siku I didn't know who Tauhida was. Meza yake hakushow up. She never showed up for the free hair consultations. The next thing I'm doing is Eleganza. When I did Eleganza, she reached out through a DM. Akaniambia I want to put something in a goodie bag. Akaleta shabu zake zile za kukata makwapa. Zikaletwa shabu. That's when I had her phone number. Still, mind you, I don't know how this person looks like. I have never seen her. I don't know her. She reached out. Mind you, mimi simjui, yeye wanijua. Manake if you could do hair consultation, it means you have been following me and you know that I do that. Okay? So nikamuallow. Nikapata, actually I allowed so many business women to put their products in my goodie bags. If you guys can remember that. It was one in a lifetime kind of event. Ambayo it was a trailblazer for many other events after that. Anyways, akaeka goodie bag yake, akaeka vitu vyake kwa goodie bag yangu. Event ikapita. Event ilipopita ndo kesi ya suti ikaja. It was my birthday. I did a photo shoot and she chose to address my suit and my photos in a live, aliingia live akaanza kuzungumza, huyu msichana amevaa nini, na yeye ni Muislamu, na yeye si ako na opinions zake, yeye zimejaa kwa pua, ile pua yake yote imejaa opinions, magunia na magunia ya opinions kwa ile pua. My opinions, my opinions, my opinions. Akazungumza opinions zake zote hapo. Mimi nikamfuata nikamwambia, wewe you have my phone number. Wewe si ulileta product zako katia kwa goodie bag yangu. It means uko na namba yangu ya simu. Na if you truly truly wanted to help a sister out, ama you truly wanted to share dawa, Kwa sababu wewe ni mutawa, wataka kupeana dawa zako. Ungenipigia simu mimi ukaniambia dawa zako. Kwa nini ukwenda zungumza kwenye live? What kind of ulikuwa kwa jaribu kufanya movement gani? What kind of smear campaign were you trying to do? Ah, wajua, pambaniza wewe watahayari tu. The internet is going to remember you as a person who is just eating shit. Kutahayari tu wewe ni watahayarishwa na hii internet. Jihurumie basi. You are so messy. You are very messy. You are very messy. It's okay, bebe. Acha na deal na mtu hapa. You are very messy kabisa, uko very very messy. Unaacha all kila pale unaacha vima vima vivako uchafu uchafu vako. Alafu wajajifunika chini ya mdini. Afadhali sisi tujulikana makoroto. Twapita tukiolewa tukiatwa. Hamido wetu haina breki. Oh, makomedi. Oh, we are free spirited. Oh, tupiga makelele, tupenda kudance, tupenda kufanya nini? Twajulikana. Lakini wewe na kishungi chako na mtandio wako chini marasta. Hayo marasta unayokemea, hayo makucha unayokemea na majalibabu na matasbihi kutuonesha sisi content hapa. Alafu usiku waingia sasa, usiku ndo tupata the real witch at night flying in the broom. Waniambia nini?
I tell you, she's
Ah ah. Please. Please, Amaya. Babe, Malcolm. Ebu, come and take Amaya away from me. Me, I don't want you near me. You don't know who I'm talking about. She's a witch. Yo msikii vile yuwacheka. Alafu tena yuingia saa 8 za usiku live zake saa 7 za usiku. Who does that? Wewe mwenyewe kwenye live yako wachambwa na followers wako. Waambiwa si vizuri hivyo ulivyofanya. Una kibri. Mimi niko na kibri. Oh my God. Oh my Lord. Oh Lord. Oh Lord. Alafu akizidiwa, mimi sipendi Uswahili. Mswahili wa kwanza wewe ulioshika bendera. Dr. Focus na ndoa za watu. Is that what your professional is for? You are focusing on other people's marriages. Mimi nakwambia hata sahi sahi ukifukuzwa kwenye hiyo nyumba yako, wewe utaenda wapi? Utaenda wapi mwanadada wewe? Eh? Dr. Pua. Hasara kweli kweli. Wewe mume wako saizi wajua utakikuangalia. Maanake sasa ukijipamba hali ni hiyo, usipojipamba ukoje? Na hiyo posa uliokata kurudisha pesa za watu, ndoa ya kwanza, posa ukakata kurudi, ndio hiyo ya kufuata sasa, ndio hii karma yako. Nakula pesa za watu na pesa za young mommy. I'm sure kuna na wengine ambao they are not famous, we don't know about them, umekula pia pesa zao. Mimi walai juzi juzi niko hapa, watu internet imewaka, watu wamechoka na huyu mtu, watu wamechoka na huyu mtu. Hakuna hata mtu mmoja nakwambia, namsikia yu msifu. Hakuna hata mtu mmoja wa kukusifu. Labda ufungue hizo pseudo account zako 10 wewe ukijisifu mwenyewe, because that's how psychologically sick you are. Depression ya kuhusu. Umefuriana, umefuriana kwa sababu ya kukaa kwenye marriages, hizo marriages ambazo wasema zivumiliwe. Vumilia ufure upate inflation, sijui ni inflammation. Ufuriana, ufuriana, huna shape, huna lolote kuvaa, ukivaa hujui utavaa utakaa vipi. Ukivaa kitu umekaa kama kabati, umekaa kama eggplant. Alafu kwa hapa watu waambia sisi sijui nini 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 eh. Afrolanka mvaa kwa mvaa nini vile? Wewe wakusema mtu amvaa nini? Wewe mwenyewe ushajiona. Wewe have you ever looked at yourself? Na maradhi yako hayo ya chini ya kutoka maji, ya kutoka maji na mabuu, sijui yatoka na nini huko chini, that's stinking. Usinizoee. Usinizoee, mimi si wa kwenu chundwa wewe. Hey, fanya adabu yako. Kwenu wenyewe hawakutaki huko. Dada zako washachoka na wewe. Una kiburi mpaka kwenu. Umpata mume wa Kisomali waishi Nairobi, sijui utasema yuishi New York. Relax. Relax. Nenda ukasome kitabu How to Deal with Fame.
Na wallahi ningemwazirisha. Ah, ni ile tu. Nishaambiwa ninyamaze na ni cool down because I don't know what my family is planning. Siwezi jua. Kwa hivyo mimi nimenyamaza. Na sitaki kushindana na familia yangu, wala sitaki kushindana na watu wazima wangu. Love heart, mtakaje? Ingia haraka haraka saa 7 nataka.
Haye,
Ni taraya na ya Falumo kale yani wankushegna taraya bana chesa anakuja na tatemesha mwanamke yote Mombasa, Mombasa na kushatetemeka yote jana jana yote Mombasa natetemeka, leo Mombasa natetemeka, mpaka familia yangu nasema iko shida gani mwanamke iko wewe anafanya nini? Naambia kuna kitu mimi anafanya, iko tu duka yangu huko. Unaona? Anaambia mimi father in law yangu anasema na ya Amos. Nikaambia father mimi bara kitu nasema iko mwanamke analeta mshale, nachukua mshale narudisha, iko shida gani? Bas father in law yangu anasema Amos adhi nyamasa. Mother in law yangu anapigia mimi simu, anaambia hii mwanamke naye na Mombasa, anasema nataka naenda na batanisha batanisha yeye. Mimi anaambia iko shida fulani TikTok analetaleta shida wifu wifu kidogo, mwanamke anachoka kidogo kidogo anakuwa wifu wifu. Basi naleta leta matatizo kidogo, mimi narudishia madomo kidogo. Mother in law yangu anasema hapana, enda hiyo Mombasa, alafu bana tajibu yao aika wao kwa kaburi de fungia wao kwa kaburi, onyesha wao ni maiti anatembea tu kwa hii dunia, lakini bana ona wao hayede. Mimi anaambia haye madhe, basi nisamehe afya, nisamehe madhe, mimi nakwisha kosea wewe, basi nisamehe. Anasema mimi bana sikia nataka nisikie Mombasa, wewe enda fanya kazi yako Mombasa, narudi na sisi tahakikisha security iko level ya juu. Sasa ile anaenda Mombasa, iko kila kitu anachukua misuri misuri, anaambia Allahu ya asante sana wallahi, yani mimi sitaongea tena na nisamehe. Basi mama yangu anapigia mimi simu, na ya Tauhida, Allah nikupate umeenda Mombasa. Naambia madhe, mimi anaenda Mombasa, naenda kazi yangu Mombasa, naenda tafutana mdomo ya wanawake ya nini? Mimi bara iko time hata kama vile anakuja Mombasa na kuisha weka schedule Sakina na kuisha pangia mimi mtu sita sita. Sasa ile natoka kazini magongo anauma mimi wala kiuno analeta. Anaambia sister yangu madogo, anaambia sister yangu madogo, chukua hiyo mafuta ya habati soda na gande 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 hiyo mgongo, wallahi mgongo anauma, anaambia sister yangu mimi nikichoka hapana, hata nataka story, hapana, nataka naona nani, naona nani, bana iko time na kushochoka yahu. Basi mama yangu nasema mimi bana nataka sikia story, naenda Mombasa, naenda na karakana mwanamke ya Mombasa. Kila mtu aangalie shughuli yake, kila mtu fanye biashara yake, kila mtu aombe Mungu yake, aangalie biashara yake, afanye ibada yake, aombe Mungu yake, Mungu yake anamwekea yeye daktari. Sawa, daktari kama nani? Dr. Tauhid. Bana nataka mchezo, lakini yeye taombea wewe Mungu. Basi mimi anaambia mama yangu sawa, de madhe, mimi nakuishasikia wewe. Sasa ile bana yangu nashika mimi naweka kwa room. Allah anafundisha mimi adabu. Allah ilahi anaambia sawa mazee, nakuishasikia. Wallahi nakuishasikia, nakuishasikia wallahi mazee, nakuishasikia mimi basi pole. Allah pole. Hii mtu TikTok wewe anapea pea faida gani wewe? Kitu gani wewe unakosa kwa nyumba? Anaambia mimi bana kitu nakosa, basi anapenda anachokosa, wanapenda na jibu jibu wao, wanafanya wao wanasikia mbaya. Bas bana yangu anaambia wachana na hii miti ya Mombasa, enda fanya kazi yako na ya. Enda fanya kazi yako, kazi yako ni kuhakikisha mwanamke anapendeza. Mwanamke bana iko acne, mwanamke bana iko hyperpigmentation. Sawa de? Anaambia Allah bana yangu, Allah pole pole. Anajua hii mwanamke hata anasema wewe ndo ana fund life yangu. Kama mimi ana fund life yako, nani mwingine atafund wewe kama sio mimi bana yako? Anaambia kweli, hii mwanamke anasikia mbaya de. Anasema yeye bana yake bana fund life yake. Anasema mimi banjua wala banjua hii maneno. Labda bana yake bana fund. Labda yeye anaona kama sisi iko shida. Bas bana yangu anasema wallahi na ya mimi nakuambia nyamasa madomo yako, tabia mbaya yako bana peleka TikTok. Ajili kama anapeleka tabia mbaya TikTok, watu watashangaa wewe. Na ndio hii watu wanashangaa. Mimi anaambia bana yangu, mimi bana iko tabia mbaya, iko tabia yangu naweka mtu bahali yake bas. Bana iko tabia mbaya hiyo, iko tabia yangu. Hadi hata kwa nyumba kama dada yangu nalataleta madomo nakomesha yeye. Hata wewe saa ingine kama nasukuma mimi nakomesha wewe. Sasa mabambasi jana kuna na pika pakua pika pakua pika pakua pika pakua. Dr. Tauhid anatetemesha mji mzima le. Anaingia hii for life. Dr. Tauhid anataka naongelea product yake ya Daraya. Shida na answer. Shida na answer. Shida gani? Ya anaona watu wanajaja kwa live inaendelea nini? Ala unasema huko anasema huko. Mimi naambia familia yangu wewe bana 50% off. Anaanza ambao naongelewa le wallahi, Allah, jana ilikuwa moto, ilahi yoi, Allah ilahi anaambiwa wewe hasad anakula wewe kama vile maji, anaona majani kavu vile anakula na moto. Hasad anakula ile jana, wallahi hiyo ni sinema ya hasad, sinema hasad, sinema yake ni hiyo. Allah ilahi, kama mimi abana iko dua, mimi jana hata nafunjika mguu wallahi, wallahi kama bana iko dua, kama bana iko mimi mtu iko kidogo kidogo habana, kama ingekuwa mimi iko kichwa mbaya bana, sikiza wazee bana, pata dua ya wazee. Allah, wallahi jana maguu navunjika, wallahi wabillahi watallahi, jana mguu aidha nafunjika ama mkono nafunjika, lakini alhamdulillah Mungu nafikisha mimi siratal mustaqim, napita natetemesha, alafu napita, iko roho roho matulia. Leo ameenda amefanya shoot kwa 5 star hotel, anaitwa 5 star hata bana juu. Na unasaliaje na kuja moderator? Allah otoa hii mshamba bana. Bana nataka mshamba kwa life yangu. Iko saa ngapi saa hii? 12:30.
To be at that time, in that moment in the world. Hakunanga otherwise. Mnanielewa? Kwa hivyo saa ile umeingia kwenye ndoa, ingia na roho safi, ingia na maombi, because ndoa haina formula. Hata leo nikaja nikakwambia sijui mume wangu namfanya hivi ndo maana mume wangu hatoniacha, namfanya hivi ndo maana mume wangu sijui nini nini nini. Akiamua kukuacha tu akafanya yote, atakuacha tu. Na kama riziki yako imefika mahali na katika na huyu mwanamume itakatika, whatever that you'll do. But that does not give you an allowance as a lady to roam around. Tauhida mdomo, Tauhida mdomo. That does not give you an allowance as a lady to have kichwa mbaya. Jiambie hey, na, mdomo mdomo, Tauhida, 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 nakuomba tafadhali Tauhida, angalia huu mdomo ushike hivi. Fikiria kwanza, fikiria kabla hujasema, fikiria, tafuta neno zuri useme, maana warekodiwa mama, upo Tauhida, uko kwenye recording mama, uenda kuwekwa kwenye TikTok, hujua hata dunia gani uenda kuanikwa mama. Koma mdomo, koma, shauri yako. Haya, sasa ile unaingia kwenye ndoa, usiingie na kifua na kujigamba. Ingia kimya kimya, kaa kimya kimya. Ndoa zina Mungu, ndoa zina mitihani. Waweza ukaingia hivi kwenye ndoa umejigamba, umejifakhiri, umejisikia kwa wewe ndo mke, wewe ndo wewe, wewe ndo sijui nini ndo, wewe Hina by Alma, you are another one. Ngoja kwanza kidogo tu, moderator, hebu nisongeshe karibu Hina by Alma, nitolee kwa screen. Hina artist Mtwapa, wacha nikufollow back, lakini nimekuona mahali ujue. Sawa. Kwa ndoa usiingie na vishindo, ingia polepole. Juu huku nje kama sahi, unaona hii issue yetu wallahi imeangaliwa na watoto na watu wazima na wazee. Okay, wale wazee ambao ni watu wazima wanaona ni upuzi because it's true, ni upuzi, ni ukweli. Lakini maal asafi shadid, dunia yetu ya sahii yapenda huo upuzi. Mnaona vile watu walivyoshangilia? Ya maal asafi shadid. Leo nikiamka kesho nikae barabarani niweke manyele timtimu, nimeweka makeup, nimejipaka sijui vipi vipi, nimekaa kama ambaye ninachanganyikiwa, nifanye content, ita trend. If I do anything stupid in our world today, that is what people love. That's what I've come to learn. Even while I was saying your story at 10 pseudo accounts, I knew what I was doing. I don't come on this live, I don't open my camera to talk just because I want to talk. I knew that one.
Haya, Ismiti wenu ndo ameingia hivi kwa mpigo na kwa kishindo, yani hapa kule kule huku, haya na yale, kule na huku. Tunasemaje jamani? Kwani siku hizi kuchambana kunahitaji degree ama? Sasa mbona hii syllabus umepeleka mbele, watu siku hizi wanaanza kuchambana kizungu? Why? Kwa nini sasa mwaanza kuchambana vizungu? Mwajua mwatuchanganya sisi wafuatiliaji.
Followers. Mnatuchanganya, mnajua. Hebu tuendeni polepole bwana. Tuendeni taratibu. Kuchambana na kizungu kidogo kuna mukhallaf. Jamani, alafu wewe kama familia yako umeongea nayo ikakwambia usichambane live, sijui utafanya nini, wajiazirisha, tafadhali baki ndani ya nyumba. Usitukoroge, usitufanyie corrugation. Sawa, maana sisi tunataka kusikiza vizuri mwanzo mpaka mwisho. Sijui usije kutuambia sijui familia yako imeongea sijui na nani wangu akaniambia nisichambane, najidhalilisha sijui, alafu bado baadaye tutakuona hapo hapo. Sasa si wataka kupata laana wewe ya familia? Wale ambao yani twende twendete twende nalo, yani kunfaya kuni, waache wazungumze kizungu na degree. Jamani, Afrolanka oye! Hapo unajua Afrolanka mimi sijakudhaniaga kama hivi vitu vyako, wajua. Yaani haikai, yani ni mambo yako udugu wangu. Mbona waanza kunichanganya mimi wanifanyia corrugation? Afro. Bwana we. Yaani kila nikiangalia nashangaa, huyu ndiye. Toto laini laini anawaka kivipi? Bwana wenyewe mnanikosha au mnataka nirudie yale mambo yangu ya umbea mwenyewe naacha. Niliacha hivi saizi Uismiti ndo huo uko karibu hapa, tuanze kuvaa mininja na minanio mijuba masoksi na nini na nini, nataka kunrejesha kule kule. Mpaka natamani haya maneno jamani. Ila daktari, nyie watu mliosoma mna tabu. Watu mliosoma nyinyi mwatusumbua. Haya. Sisi ambao hatuna soma ndio hii, hatujasoma ndio hivyo, hatuna degree, hatuna diploma, tunachambanya tu pole pole kitaratibu, Kiswahili ndio tunavyoelewanaga ati. Ndio tuelewanaga. Lakini anyways tuendelee, tuchangamshaneni bwana, yani mambo ya welele lele. Tunachangamsha yani mtandao kidogo usipoje, mtandao ukipoa nao pia una kidogo mpaka tuoneshe bipolar zetu ziko vipi. Bipolar zimefanyika fanyika vipi? Amaje? Amaje? Huku huyu ni daktari wa nywele, huyu ni daktari wa ngozi, sijui wa sura, lakini nyote nyinyi madaktari, unajua? Madaktari piga kelele jamani, sisi wauza donasi huko tunaangalia na jicho la tatu kudadeki ama
Na biashara umeitupa. Okay? You are just there to show people, to show off in short. You are there to make a lot of noise and show people venye wewe ni mjuaji sana kushinda kila mtu. Lakini ikifika pahali ya kurelate na watu wanuka, tabia zako chafu zanuka, tabia za kunuka, tabia mbaya. And the reason why Taraya is stable, she has a good relationship with her clients. Taraya relates with her clients one on one. Good night to you too. Sawa sawa. So msinione wivu. Kujeni niwafundishe. Come and I teach you these things. Don't feel jealous. Don't feel triggered by Taraya. Don't keep on talking about Taraya kwa vibaraza. Mtafuteni awaelezee. Yeah? Nirudi na force ya kucheka smart. Enda ujitrain leo siku, kesho asubuhi nikiingia live, salamu ni kicheko ya wickedness. Sawa sawa? Salamu ya kesho ni unaingia kama unatuma laughing wicked laughter. Do you treat keloids? Yes. Upepo imeingia kwa meno.
Dini mwingi. Mama, mume wangu asema naweza kuingia TikTok. Mume wako gani? Mume wako gani? Mwanzo, by the way, I have those pictures of you. Na wewe mume wako current, na kama unataka kupostiwa nitapost. Nishaoneshwa manake mume wako pia yupi. Hey! Mume gani wa kuacha hapa watuonesha sisi matako kwenye live? Matako kama mabati, bati la feri, mlango wa feri.
I'm just showing my business. I'm just showing my business. Acha nyege wewe. Kama ufumuliwi vizuri, acha nyege. Utufungulie matako matako mabonde mabonde yaeleweke yako vipi? Mwanzo una shepu. Alafu kwa hapo azungumza mimi ati Afrolanka ankwenda vaa suti, vaa wewe tukuone. Shapeless. Mimi ushaniona mwanamke, ushaniona live niko vipi? Haya, huwezi kuvaa kitu sema mimi siwezi kuvaa na wivu. Ankwenda vaa suti, sijui kijana cha kike cha Kiislamu, wewe ni Muislamu wajificha kwenye kivuli cha Kiislamu. Una Uislamu wote, Uislamu wako huwa hapa tu kwenye content, kutucreatea content. Roho yako chafu huwa yaingia usiku kwenye uchawi, ukiingia usiku kwenye live na nani na night dress. Mwanzo Muislamu gani waingia na night dress kwenye live? Ushai kunaona mimi guys hapa naingia na night dress kwenye live? Wewe Muislamu watupreachia dini na makucha makucha yako uingie na night dress zako za plastiki plastiki hapa. Mimi namtilia cockroach kwenye sambusa. Mimi ninafungua pseudo account 10. Alafu baadaye sasa ushashikwa tahayuni. Cheka mimi. Umenyeshewa kwa kunyeshewa. You got the backlash. Sasa ati oh, wajua I planned it. It was all part of my big mischievous plan. Nimeshake shake uloshekiwa wewe. Tuambie ulia mara ngapi mwanzo over the weekend? Nimeshake shake mji, nimeshake shake wewe shake shake nini? Shake shake ilo jipua lako ko. Na sura yako nzito kama nini? Wanaonea wivu. Aka. Dokta gani mwanzo wa focus maisha ya watu? Dokta gani? Hauna ethics. Kuna kitu chaitwa professional ethics. Doctors don't behave the way you do, my dear. That is not a doctor behavior. Uingie useme anaona ndoa saba saba, kumbe wewe mwenyewe pia una ndoa zako kwa nyuma kwenye mkundu mavimbwi. Ah. Ha, mimi hata nilivyoambiwa mwenyewe ninashangaa. Na una kifua. Kumbe the first thing that you highlight is your insecurities, because hiyo ndio kitu ya kwanza uliisa. Ana ndoa zake saba saba, basi you cannot use that against me. Mimi mwenyewe najijua na huwezi kuitumia kama silaha. Mimi mwenyewe nasema nina ndoa saba saba na Mwenyezi Mungu akiniruzukia ya nane naichukua naenda nayo. Kwani kuna kipi kigeni? Kwani hamjui nyinyi Afrolanka anaolewa ndoa saba saba? Hebu tuambie something new. Gonjwa wa akili wewe. Mtu gani wafanya hivyo? Enda chukua cockroach, umtafute cockroach, umchukue umtie ndani ya sambusa. Mgonjwa wa akili wewe. Psychological patient. Anuka chini hata jielewi. Tueleze una maradhi gani? Hebu ngoja niangalie moderators hapa. Moderators wako sawa. Eh? Mimba tena sijui mimba ya nani uliotoa? Kama ya mjombako, kama ya watu wa nani? Wivu tu. Mimi ngoja niwaeleze history huyu msichana mimi nilimjua vipi. Mimi guys, Afrolanka Farm, mwajua always at the expo I do hair consultations, free hair consultations. Urongo kweli? Nijibuni mwanzo kabla niendelee. Urongo kweli? Haya. 2 years down the line nikasikia kuna brand yaitwa Taraya yafanya hair consultations. I was curious. Hizi ni expo ambazo huwa naenda nazo kila kutokea expo mimi naenda. Nikasema mimi nataka kujua huyu anayefanya hair consultations kama mimi ni nani, labda nimemuinspire. Alafu mimi by the way nina uzungu, si na Uswahili kabisa. I like to embrace, I like to know how they do it. Nikaiko kwenye meza yangu nikaambiwa meza ile pale ya Taraya, she's doing free hair consultations as well. Kwenye hiyo meza kumepangwa vifuta vyake vitatu, sijui vilotion vyake viwili, shabu zake tatu, hakuna mtu kwenye meza. Msinipigie simu. Msinipigie simu. Guys, I don't want phone calls. Masimu zimechacha, sitaki phone calls. Tulieni. Tulieni. Ameamua kuramba upupu. Ameamua kuramba upupu. I'm just showing my business. I'm just showing my business. Acha nyege wewe. Kama ufumuliwi vizuri, acha nyege.
Utufungulie matako matako mabonde mabonde yaeleweke yako vipi? Mwanzo una shepu, alafu kwa hapo azungumza mimi ati Afrolanka ankwenda vaa suti, vaa wewe tukuone shapeless. Mimi ushaniona mwanamke, ushaniona live niko vipi? Haya, huwezi kuvaa kitu sema mimi siwezi kuvaa na wivu. Ankwenda vaa suti, sijui kijana cha kike cha Kiislamu. Wewe ni Muislamu wajificha kwenye kivuli cha Kiislamu. Una Uislamu wote, Uislamu wako wa hapa tu kwenye content, kutucreatea content. Roho yako chafu huwa yaingia usiku kwenye uchawi, ukiingia usiku kwenye live na night dress. Mwanzo Muislamu gani waingia na night dress kwenye live? Ushai kuona mimi guys hapa naingia na night dress kwenye live? Kunyeshewa, you got the backlash. Sasa ati oh, wajua I planned it. Big mischievous plan. Nimeshake shake uloshekiwa wewe. Tuambie ulia mara ngapi mwanzo over the weekend? Nime shake shake mji, nime shake shake wewe shake shake nini? Shake shake ilo jipua lako ko. Na sura yako nzito kama nini? Wanaonea wivu. Aka. Dokta gani mwanzo wa focus maisha ya watu? Dokta gani? Hauna ethics. Kuna kitu chaitwa professional ethics. Doctors don't behave the way you do, my dear. That is not a doctor behavior. Uingie useme anaona ndoa saba saba, kumbe wewe mwenyewe pia una ndoa zako kwa nyuma kwenye mkundu mavimbwi. Ah. Ha, mimi hata nilivyoambiwa mwenyewe ninashangaa. Na una kifua. Kumbe the first thing that you highlight is your insecurities, because hiyo ndio kitu ya kwanza uliisa. Ana ndoa zake saba saba, basi you cannot use that against me. Mimi mwenyewe najijua na huwezi kuitumia kama silaha. Mimi mwenyewe nasema nina ndoa saba saba na Mwenyezi Mungu akiniruzukia ya nane naichukua naenda nayo. Kwani kuna kipi kigeni? Kwani hamjui nyinyi Afrolanka anaolewa ndoa saba saba? Hebu tuambie something new. Mgonjwa wa akili wewe. Mtu gani wafanya hivyo? Enda chukua cockroach, umtafute cockroach, umchukue umtie ndani ya sambusa. Mgonjwa wa akili wewe. Psychological patient. Kusemwa lazima ni ada. Kusemwa ni ada, mimi si selebu au sio? Akatae tuone kama mimi si selebu asiniseme. Kama mimi si selebu asiniseme. Aingia niseme kwa sababu mimi selebu, I'm relevant. Do you know what I mean? Do you know what I mean? Oh my God. I'm so annoying, I know. Si ndio? Mi selebu. Kama mimi si selebu asingi, asiniseme leo. Anitreat kama irrelevant. Anitreat kama akiingia live yake asiseme. Anitreat mimi kama irrelevant. Just like a nobody. But you can't. You have to talk about me. Thank you. I am honored. Very nice. Very, very nice. Haiwezekani. Anasema ulimfuata ukamwambia pole. Nilikuwa naenda zangu umra mimi. Nilifikiri ni Muislamu kweli. Unajua ile wakituambia ni Muislamu mara shava jalbabu, mara shika tasbihi. Mimi nilikuwa naona ni Muislamu kweli. Mimi nikawa naenda zangu umra. Nikamfuata, I was the bigger person, but she can never be a bigger person. Watu wengi wasema mbona ha apologize? Amekosea watu wengi, mbona ha apologize? It takes a bigger person with a bigger heart to apologize. You cannot apologize if you are just like that. When mshindani, you don't take accountability of your actions. You are always fight. Mimi nakwambia mtu kama vile Nkisunzi, that's an unhealed person. Unhealed. Manake what will apology do for you? Itakubambua wapi? Kama yule young mami asema hawezi kujiweka chini. Amemkosea yule msichana. All she has to do is just apologize to that woman. Amrudishe tu pesa yake. And everything would have been nice, she would have been good to everyone, everyone books, angekuwa tu back to everyone's good books. Na Fatma Idayo tu maskini na seafood yake. Akaambiwa seafood pie. Ah. Mimi nachoka. Basi waingilia kila mtu nasikia, lakini ndo zake hizo. She's a bully.
Inshallah atakuwa ataacha. Akikuwa ataacha inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Au sio? Kichetezo changu cha ili mradi kimvunjika, mimi natoa sadaka, chakula habat soda. Kichetezo changu hapa nakuja najizingua mwenyewe. Ati najizingua. Mimi am such a clown wallahi. Hajakuwa bado tu, hajakuwa, akikuwa atakuwa. Ashaolewa hakomai tu. Nakwambia nasikia paka yotaja ndoa zangu. Wapi takiolewa ndoa zangu za zinaa. Hiyo ni dini aliyoitengeneza yeye. Ametengeneza yeye dini, asema mtu yuolewa huku ni uzinifu wa ndoa. Yasema hivyo na ujue she's a mom of girls. Hujafa hujaumbika ndugu. Dunia ni hii mduara. You are a mother of kids. If you have kids, shut up. Sema mtoto wa mtu. Kama una watoto wa kike, hey, miguu ya mlekele. Msema mwanae miguu ya mlekele. Mla mwanae miguu ya mlekele ndugu yangu. Dunia ni mviringo, mambo yaenda hivi yakirudi. Yaenda hivi yakirudi. Aka sisemi mingi, lakini busara. Kumbe kuna busara utu uzimani jamani. Kuna watu wengine wanakuwa mwili tu. Hapa inaitwaje? Integrity, intelligence, wiseness inapungua. Lakini leo kumechemka sana, naona watu wataka kwenda makazini. Mimi nilikwenda kazini nikatengeneza pesa, sijui kama nyinyi wenzangu mli.
Because this year God will expose each and every Tom, Harry and Dick. And the good thing is, each Tom, Harry and Dick that was trying to use me, that was trying to step on me, Mwenyezi Mungu anawa expose this year. And the good part, I'm having my receipts with me. I have all the receipts with me of each Tom, Harry and Dick who tried to mess me up with me back in 2023 and 2024. Nyimbo ni gani ni next yani? Aso mtu ana Mungu. Ami navyo vishindo si urongo. Ndio si urongo kusema urongo. Lakini vishindo vangu va kituo factual, not vishindo va mdomo. Vangu they are factual. They are followed by facts. Not just payanga payanga. Kama nimekosa kazi. Please.
Students are failing all the questions and you have the guts to record them and post them here on a live. It's embarrassing. That's so embarrassing. So no, I don't laugh like her. Somebody recorded her the other day saying that she has 10 pseudo accounts. That's completely bizarre. That's very bizarre, bizarre, very, very bizarre. I swear, Lord. So please don't mention these names on my life, okay? Mimi I can sniff bullshit. That's why mimi na yeye haziendani kabisa. Kwa sababu I can sniff easily like this, I can sniff bullshit. Mimi niko very real. I am very straight like an arrow. It's black and white with me. Ntaeka kawosh. Msalimia Maya baby, tamsalimia. Daktari Tukwaji nakwambia na ndimu na mbirimbi. Who is that Dr. T? Ifra, she's a nobody. We don't know her. Tuendelee. Anti, ninachoka kuuliza. Riri, uliza mwanangu, usichoke maana. Oh, kali anarudi juu kutafuta yowe nani. Jamani usichoke, kuna nafasi za kazi dia.
Mimi naharibia watu biashara. I didn't know I have this much power. I'm learning a lot by the way. Sasa na wewe pia utapondaje biashara ya mwenyewe kuwa yakaa vibaya na haujaonja? Angalia, inakaa vibaya. Get the difference, Mariam Magram. Unajua mi I'm real, I'm not fake. Hiyo kitu ukiangalia, mi nikiona inakaa vibaya kwangu. Sija test, maybe the taste is good, but mimi kwa kuona tu hivi siwezi hata ikula because inakaa vibaya. I'm not getting back my words. Unanielewa? And I am entitled to my own opinion. Why you, kwa nini mnapenda kuphrase the ai, hapana. Serum ni 1500 sahi. Cause una kiburi. Sawa. Make your life fake like your soul, two things different. Ah, uko na wivu huwa wa sawa. Young mami na yeye pesa yake nilimwambia aje achukue, hajakuja. Mbona kumechacha? Nashangaa mi pia.
Mara siku ya pili sijui after 2 weeks anaingia tena live, yanisema mpaka mimi mwenyewe ndo nilisema huyu mtu ana shida.
Kwa sababu ndo nasema people have different way of venting.
I thought this thing is
Ona wewe waweza sikia kitu ukasema let me vent to ChatGPT or let me vent to Fatma Ida or let me vent to Young Mami, na yeye labda her venting ni kufungua hapa kuvent what she feels like. Ndo nasema TikTok is being used in different ways. Umeelewa? All I'm trying to say is
I don't know, lakini she's digging a hole for herself.
if all of us gang on one person, that's a very dangerous thing. Umeelewa? Kwa sababu mashallah, Allahumma barik, hii team nayo imepikiwa hapa. Ni madedi.
Hakuna shida Fatma, aweza kuwa wewe pia you are doing a PR hapa.
Fatma, ngoja nikwambie hivyo unavyosema.
Sasa hivi aweza kuwa you are thinking huku na huku.
Ah, sawa. Mimi naomba kuongea, naomba kuongea. Fatma, hivyo unavyosema.
Mimi najaribu kufikiria on both ends.
Mi pia niliketi nikafikiria.
Sawa, mimi ameniongelea and I'm not happy about it. I'm not happy about it. The fact that jina langu limetajwa,
Nobody will be happy akisemwa vibaya.
Huyu lakini uongo.
I'm not happy about it. But I also feel like, young mommy, I also feel like collectively, somebody must reach out to her aongee na sisi one on one.
Hawezi kukubali. Hiyo ni kitu haitaweza
Wewe unamjua na kiburi chake, subiri, ngoja, naomba kuongea.
But that is maturity.
Ah, ah, mimi naomba kuongea
She needs to do that.
Mimi naomba kuongea pia.
tafadhalini. Naomba kuongea, hapana. Na sasa mimi ndo naomba kuongea tafadhalini. Fatma Hida, wewe humjui huyu mtoto wa kike alivyo na kiburi, alivyo hataki kujishusha hata kidogo. Baada ya mimi mambo yote yale aliyonifanyia, mimi nikamwambia nimekusamea fil dunia wal ahera, hiyo pesa pia siitaki, lakini naomba tusiongeleane kwa ubaya kwenye mitandao wala pahali kokote.
Pretty,
Nikaja
Umemwambia hivyo?
there's no one, Pretty, there's no one playing safe.
nikakutana yeah, ni
Pretty, there's no one playing safe. If you know me, kama you are my follower, you know.
unasikia Fatma, nikaja nikaonana na yeye katika nikaja nikaonana na yeye katika itwa
Mimi, I don't play safe. I speak my mind.
Yes, young man.
nini, Ishmar Halal, right? Nilivyoonana na yeye nikamsalimia. Do you know what she did? Huyo ni mtu ana heri huyo?
Huko supermarket naona matunda si.
Huyo si mtu ana heri,
Uko hivyo hivyo, especially after apology, musha settle everything.
huyo si mtu ana heri.
Siku ya pili ya kufanyia hivyo. That's what happened to me. Hapo ndo nikaosha mkono na huyo mtu
Ah,
That's what I'm saying.
nikasema
Sasa sisi ni victims, sawa, tushatajwa. Kumbuka sisi tumetajwa na Allahumma barik, Allah ametujalia tuko na platforms. Imagine wale ambao they can't defend themselves.
exactly.
So what's gonna happen? So how are we going to deal with this matter to a sense that it will not proceed? Sijui kama mwanielewa. Like sote tukiingia katika war.
huo ni mtu tu ana tabia mbaya, ana tabia tu mbaya.
Fatma, mimi nishakuelewa, lakini hiyo ni tabia yake. Watu wanalalamika tangu high school mpaka
Ni tabia yake Fatma. Sasa ni
Ni tabia yake,
wapi mpaka wapi.
tabia mbaya, ni mtu ana
Ni tabia yake, ni
ni tabia yake.
tabia mbaya. We all have established ana tabia mbaya.
kiungo chake cha mwili.
That's all I can say.
Wacha nikwambie, hata tukienda tukionana naye tukimwelezea mambo yote, mwisho wa siku atarudi tena aanze kusema mmeona, wamekuja kuniomba mimi msamaha. Hiyo ndo tabia yake, hiyo ndo tabia yake.
Ah, we. Thubutu.
Kidogo. Mbona ulisema uko na shida pia na Afrolanka, uko na kikao na yeye? That's not good. Kwa nini umfungulie mtu live for real?
Sikia, Afrolanka jana aliingia live akasema nini? You have the guts of posting sijui students ambao hata hawajui kitu. That's why they are students. Okay? That is why they are students. Afrolanka has been attacking me from a very long time. I have a whole file of her. That's why I said nitaongea about it baadaye. Sawa sawa. Afrolanka went live yesterday. Somebody made a comment and said you're laughing like Dr. T. And she said, oh, comma, Usini, I have all the information with me. I have a file that I'll do in the evening. I will clear it.
You guys, the more you keep on mentioning our other business women, ndo mwaleta other problems.
Sasa, no, listen, hapana, lazima tuongee.
Mwajua?
Sieni,
Wacha Dr. Tauhida aongee, we listen to her.
acha niongee nitoe kabisa.
Listen. Wacha aongee tusikize. Is Dr. Tauhida, I have one question.
Afrolanka, wait, wait first, wait Fatma.
I have one question. Okay.
Afrolanka issue yangu na yake ilianzia tangu birthday yake 2024. That is when our issue started. When I wrote a comment, she had worn, I very well remember, a blazer, a black blazer with a netted pants. Nikamwandikia tu nikamwambia, my sister, today is a Friday and it is your birthday. Don't celebrate it like this. Usiweke nyimbo hivyo na wewe ni msichana wa Kiislamu. I just commented in a good faith.
Not in a bad faith, but unfortunately how it appeared to her.
Lakini hakuna kitu.
The approaching, actually, I was corrected about the approaching and I rectified myself from that day. Mshanipata naenda kumwandikia mtu comments, sijui usifanye hivyo, sijui nini. I learned it. I learned that the approach was wrong and I kept off. Si ndio? Afrolanka came to apologize to me. When was it? Last year during an expo here in South Sea. She came and she said sorry to me in an expo. Nikamwambia, actually mimi you taught me something out of that incident. I learned that I should not be commenting such things on social platform ya mtu kwa page yake. Sikuwa najua. But sasa you can't sell your product unless you bring another woman down. You can't sell your product unless you utaje watu wengine. Huwezi kupata watu mileage unless you talk about other women in your life, and unless you talk about other people ndo upate watu uanze kuwauzia product zako.
Kwa hiyo ina maana
Wewe uko Nairobi, focus na watu wako wa Nairobi.
ngoja Afrolanka, wewe wauza mafuta, maanake ana target sana watu ambao wana products kama zake. Kila mtu anatengeneza kivyake, kila mtu ako na ingredients zake, ako na recipe zake.
But she came after me. She came after me. I was there before her.
Sasa wewe wauza mafuta, ngoja Afrolanka, wewe wauza mafuta, wewe wauza mafuta, mimi nauza mafuta, so ina maana wewe unichukie ukiingia live zako useme Beauty Spot ana mafuta yake mabaya anuka mafi,
Ana nini na kuniambia? I am an inspiration first of all. Sasa siwaona, eh? Huo ndo upumbavu sasa. Huo ndo upumbavu mtu yafanya.
eh? Wakati mimi sikufichi my sister, hapa nitaisema na I'm very proud. Nitasema mimi nimekaa nje ya biashara kwa miaka 2. Wallahi hujui ni customers wangapi nimekutumia Afrolanka. Haimaanishi kwa wewe una mafuta, mimi sina, niseme oh, mimi sasa hivi siko kwa biashara, lakini aya vipi ya yule Afrolanka?
Maskini.
Ah, Afrolanka mafuta yake bwana utapata tawa. No.
Yeah.
Ni uharibifu.
You don't have to mention another woman's business, umtaje mwanamke wa watu vibaya so that wewe upate mileage to make yourself look good. Afrolanka iweka makucha, kesho ashaeka yeye makucha. Afrolanka avaa matights, kesho ashavaa yeye tight, ashajipost. Yuko vipi? Yani you are preaching alafu you are doing the opposite. Mimi simuelewi.
Wallahi.
Wajua, ngoja nikwambie kitu. Mimi I have no problem with her, lakini yani ya huyu ana vitabia vya kuudhiudhi.
Ndio hao wanaopreach watu alafu wanakunywa wine.
Ana vitabia vya kishamba shamba, yani sielewi. Na ni mtu anavyoji ilionyeshwa hapo kaambia Afrolanka yuwasema sijui hiyo video. Mwangalia video yake, ameweka video yangu nzuri tena ninapendeza kwenye hiyo video. I understand now why she has it in her phone. Sasa kwenye hiyo video nilikuwa namcheka yeye. Nilikuwa namcheka yeye actually. Kwa sababu yeye aliingia kwenye social media akanisomea mimi. Oh, amvaa suti sijui amvaa nini, ajiacha tupu mwanamke hatujamzoea. Haya. Yeye akawa yopimisha nguo zake, kumbe wajua ile stand ya kufuata mtu ina motion detector. Inamfuata, yeye ametoka nje ya kamera, kama mimi nitoke hivi, alafu kamera ikanifuata. Kumbe ametoka kwenda kubadilisha nguo kutuonesha outfit yake nyingine. Alikuwa anauza nguo. Wajua yajizuzua sana, hata ajue ashike biashara gani. Mara uza mafuta ya nywele, mara uza skin care, mara ni esthetician, mara ni doctor, mara ashashonea manguo mabuibui. Yani full corrugation. Hajielewi mwanadamu yule ataka kitu gani. Anyways, we don't judge. As long as shilingi yake iwatumia, wala tumtakia kila la heri. Anyways, alitoka kwenye video, alitoka kwenye hiyo video kwenda kupimisha hiyo nguo, alikuwa kwa tuoneshe nguo. Si kamera baba ikamfuata. Akatako, tukaona matako. Mungu si athumani. Mimi wanasema mimi naingia live, ati naingia live. Sikuingia live, na post suti yangu tena ninapendeza guys, suti yangu. Ngojeni niwaoneshe. Ngojeni niwaoneshe vile nilipendeza. Kaingia kanisema, mwanamke gani? Muislamu gani? Akani nafanya nini? Hata sija kufanya kitu. Naona namba yangu ya simu. Badala unipe advice, unipe dawa kwenye simu nipigie. Ukaingia kwenye social media kama anavyopenda yeye, apenda kuingia kwenye social media kusema watu. Akaingia akanisema hapo. Nikazipata habari. Haya, ngoja niwaoneshe hiyo nguo ambayo aliingia akasema, nguo gani? Mwanamke wa Kiislamu tasema nilikuwa niko tupu tupu. Ngoja niwaoneshe guys, hata mtacheka. Ijumaa tena weka na music, it was my birthday. Mwanadamu, birthday yangu. Hapa mbona? Green Silent girl, tulia nawe, naonesha tu watu hiyo nguo. Unajua sasa lazima mtu ajue nguo ilikuwa vipi. The said outfit. This was my outfit. It was my birthday photo shoot. I look cute in it.
I look cute ine. Ngoja nitafute nyingine pia muione. Nafanya photoshoot mwenyewe nikaposti vipicha vangu. Akaingia social media mwana nikaoshwa, ha. Nkasunzwa, nka nini. This was the photoshoot. Clock it, clock it. I ate. I look good. I look so nice. Akaja kaingia live ati huwa kuja posti nini? Angalia mvua nini? Kijana cha Kiislamu. Basi akaingia yeye live nakwambia, Akiingia kamera imemfuata, mwambia nini? Hebu tuoneshe huko haga. Likaoneshwa haga kwenye live. Dui, wapigwa simu basi wajua watu kwenye comment section kwenye live huwezi kumpiga mtu kamwambia, kamera huko yaonesha. Haiwezi, yeye amegeuka amepatia kamera matako. Ameelekea kule yabadilisha nguo, avua skati sijui avaa nini. Kamera imemfuata. Mungu ni nani? Mimi ni nani na mimi? Shuzi likapata mjambaji. Nikamwambia mama wewe juzi uliingia ukasema mimi ninavaa suti yangu ya birthday, nikavaa suti hivi nikapiga picha. Mimi ni mwanamke mbaya. Leo umetuonyesha matako. Basi that was the whole story. Hakuna news na nyinyi nanyi wapenda umbea Afrolanka fam. That was that. Naitwaje hii green screen?
Personally. Alafu second thing, mamangu, mume wangu, mavia yangu, father in law wangu, wote waliona hii jambo na hawakuridhika, hawakuridhishwa kabisa na hili jambo vile lilikuwa. And those people who know me, who care for me, who are close to me, pia hawakuridhika. And they have told me I should not change. Okay? Hii kitu itaweza kunibadilisha niwe mtu ambaye siye, ama niseme kitu ambacho si mimi, inifanye niropokwe vitu ambazo si mimi. So to avoid all that, I am respecting my elders. I don't want my mother-in-law to see me on TikTok na ashaniongelesha, mamangu ashaniongelesha, mume wangu kipenzi changu ambacho yawababaisha roho hivi ashaniongelesha. Hata sielewi kwa nini mnanionea wivu, msinionee wivu. Jealousy will just make you bitter and it will eventually make you someone who you are not. So acheni wivu, acheni chukuchuku, acheni maneno mingi. Tauhida does not have anything against you. She just speaks her heart out. Tauhida is not a pretender. She is not fake. She just says her opinion, and maybe to some of you inawaumiza in one way or another. Sasa, so don't ever try that with me. Live yangu sio live ya, I think ever since nimefanya live sijawahi pata mashida shida. Ni hii time tu ndio imenijazia shida. So let's avoid all that drama that TikTok is trying to drag us in. I mean, we are all grown ups.
Jitumizilie hizo mayoni zako. Watuuzia sisi Yoni products, kumbe the biggest culprit ni wewe hapa. Kumbe una maana hata kidogo. Una maana. Kuna vile nilikuwa na kustahi stahi. Alafu kuweka video ati mimi naja kukusalimia kwenye nani? Naja kukusalimia kwenye harusi. Nimesalimia kila mtu kwenye harusi. But you have to take a video. Kwa sababu wasalimiwa na celebu, lazima you have to pick up the camera and record it. You couldn't believe it. Nilidhani wewe ni Muislamu, Suratul Mustaqim kitudanganya hapa mimi Muislamu, Muislamu. Uislamu wako wa hapa wa kivulivuli wajificha chini ya dini. Una Uislamu wote ndani ya roho yako wewe. Una Uislamu wote ndani ya roho yako. Roho yako chafu na Mwenyezi Mungu amekufedhehesha. Siku za mtu ni siku zako zimefika. Umefedhehesheka wewe. Na ukitaka files tuzifunge tuendelee tena siku nyingine ama tuendelee. Manake huko pia washakuchoka, Malindi wamekuchoka, Chundwa wamekuchoka, wote wamekuchoka. Tuchoka sisi, tumechoka. Haka. Gonjwa akili huyu. Ndoa mbahati. Wangapi watamani kuolewa hata ndoa moja? Mtu yuko kwenye mswala atamani hata moja. Mwanamume amtamkie nataka kuoa. Alafu hajaniambia mimi, leo sijui nini nini nini. Nenda huko. Uli screen recordiwa ukafedheheka. Ukupanga lolote. That was not scripted, that was not planned. It's just your shit catching up on you. It's your shit catching up to you.
Yes, nachamba kizungu mimi. Ah, mimi nachanganya zote. Mimi niko na diplomas and hey, niwaoneshe na degrees. Malcolm, hebu lete begi langu la certificates. Si certificates, degrees. I dare you utuoneshe sisi hata moja, pepa yako moja kama si certificates. Alafu you want to bring a woman like me down. You can never, I'll never give you a chance, Tauhida. I'm telling you. Ujifikisha paka kwa Sharifa, my sister Sharifa, mgonjwa wa akili, waenda wati njoni kutibu, mimi nitakuwa therapist, and you are there just asking about me. Tibu mgonjwa ambaye yuko hapo, umekwenda msaidia. Uko hapo wewe akawa wamuuliza Afrolanka na ulana na Afrolanka sasa hiyo wafanya nini? Afrolanka, you are psychologically disturbed. Ama you are obsessed with me. Sijui, bado sijamalizia story eh. After hapo siku I didn't know who Tauhida was. Meza yake hakushow up. She never showed up for the free hair consultations. The next thing I'm doing is Eleganza. When I did Eleganza, she reached out through a DM. Akaniambia, "I want to put something in a goodie bag." Akaleta shabu zake zile za kukata makwapa. Zikaletwa shabu. That's when I had her phone number. Still, mind you, I don't know how this person looks like. I have never seen her. I don't know her. She reached out. Mind you, mimi simjui, yeye wanijua. Manake if you could do hair consultation, it means you have been following me and you know that I do that. Okay? So nikamuallow. Nikapata, actually I allowed so many business women to put their products in my goodie bags. If you guys can remember that. It was one in a lifetime kind of event. Ambayo it was a trailblazer for many other events after that. Anyways, akaeka goodie bag yake, akaeka vitu vyake kwa goodie bag yangu. Event ikapita. Event ilivyopita ndo kesi ya suti ikaja. It was my birthday. I did a photo shoot and she chose to address my suit and my photos in a live, aliingia live akaanza kuzungumza, huyu msichana amevaa nini, na yeye ni Muislamu, na yeye si ako na opinions zake, yeye zimejaa kwa pua, ile pua yake yote imejaa opinions, magunia na magunia ya opinions kwa ile pua. My opinions, my opinions, my opinions. Akazungumza opinions zake zote hapo. Mimi nikamfuata nikamwambia, wewe, you have my phone number. Wewe si ulileta product zako katia kwa goodie bag yangu. It means uko na namba yangu ya simu. Na if you truly truly wanted to help a sister out, ama you truly wanted to share dawa, kwa sababu wewe ni mutawa, wataka kupeana dawa zako, ungenipigia simu mimi ukaniambia dawa zako. Kwa nini ukwenda zungumza kwenye live? What kind of ulikuwa kwa jaribu kufanya movement gani? What kind of smear campaign were you trying to do? Ah, wajua, pambaniza wewe watahayari tu. The internet is going to remember you as a person who is just eating shit. Kutahayari tu wewe ni watahayarishwa na hii internet. Jihurumie basi. You are so messy. You are very messy. You are very messy. It's okay, bebe. Acha na deal na mtu hapa. You are very messy kabisa, uko very very messy. Unaacha all kila pale unaacha vima vivako, uchafu uchafu vako. Alafu wajajifunika chini ya dini. Afadhali sisi tunajulikana makurutu. Twapita tukiolewa tukiatwa. Hamido wetu haina breki. Oh, makomedi. Oh, we are free spirited. Oh, twapiga makelele, twapenda kudance, twapenda kufanya nini? Twajulikana. Lakini wewe na kishungi chako na mtandio wako chini marasta. Hayo marasta unayokemea, hayo makucha unayokemea na majalibabu na matasbihi kutuonesha sisi content hapa. Alafu usiku waingia sasa, usiku ndo tupata the real witch at night. Wajificha kwenye hiyo ndoa yako ya mwisho. Utuambii before that uliolewa vioo vingapi? Mbona utuambii? Mbona umeficha? Mimi nasema leo sitakupiga masimu. Nimesema leo sitakupigwa masimu. Malcolm, kuna another bag. Bring it. My result script. Degree in human resources. My results script. Shenzie hadha.
That's degree number one. Stay tuned. Don't move. I dare you to show me a doctorate. Asshole. Stay tuned, nakwambia usiondoke hapo na hiyo pseudo account yako. My degree. Human resources. Pumbavu, pua kama bajia ya nyanyake. I'm talking to you. Show us a doctorate, Mr. Doctorate. Twende University of Nairobi sasa. Wanifanya mimi mwenyewe sasa nauza mafuta, situmii degree zangu. Wanifanya nenda zitafuta. Shenzi hadha min fadli rabbi. Pumbavu nazi. International driving license IT computer. That's a certificate. Mimi wasiringi na certificates. Ah, karate. Black belt. Jina nani? Jina nani? Mombasa certified. Ah, mbona unifanya nakumbuka sasa manani zangu nyingi nyingi zingine. I have a diploma in travel and tourism management. IATA certified. Umbwa. Diploma. Hiyo ni diploma. Sina certificate mimi hapa. Diploma. Piga screenshot. Umbwa. Po. Umbwa. Diploma. Piga screenshot. Wenda ukazoom huko na pua yako kubwa hiyo. Talking about me in the middle of the night. Freaking asshole. KCSE, wacha tu hata tusende mbali. KCSE, nionyeshe KCSE yako. Piga screenshot guys. KCSE results. Sheikh Khalifa. Hakuna chini ya B hapo. Jinga. Ngoja tutafute degree hapa. Yeye na mai yake, atuoneshe mai yake mareki hapa. Ah, pia na KCPE. Ngoja uoneshe pia KCPE. I mean, there's no harm. There's no harm showing the KCPE. Amaya njoo niokote hizi documents hapa chini please. Middle East Championship, Coffee Championship. Middle East, Bahrain, Qatar and Kuwait. Piga screenshot. Twende UON uko wapi?
Videos talking about me. Be very careful. Na nataka mfike huko polisi. Maanake mimi sina kimbelembele cha polisi. Sina hiyo kimbelembele, nataka munifikishe wa kwanza. Hii ni video alifanya 2024. Talking about me. When I told her about her clothing. Siku moja nilikuwa nauza nguo social media. Nyie anasema I'm a girl's girl. She's not a girl's girl. She's not. And that one I'll tell you for free. By mistake nguo ikapanda juu nikaonekana mapaja. Afrolanka did a video for me. This was back in 2024.
Patiwa guarantee. Haya Afrolanka fam, assalamu alaikum. Najua mwaniona hapa TikTok na wazimu wangu mwenyewe na stress zangu nazimanage mwenyewe, najielewa mwenyewe, akili zangu nazijua mwenyewe. Sasa wewe ukitoka huko utokako ujitia wewe mwema sana, ama labda unaona Mungu yuko busy sana, amekuachia kazi ya sekretari, ama labda wewe kule una guarantee fulani ya kuingia peponi, ulipatiwa guarantee fulani ya kuingia peponi kuliko sisi wengine. Anyways, to the point, tusiwe wepesi wa kujaji watu jamani. Unanijaji leo mimi nimevaa suti yangu ya birthday designer, eh? Anavaa almarai ya Afrolanka. Leo unakuja unatuonesha sisi matako yako kwa internet.
Is that a girl's girl?
Mungu ni nani?
Is that a girl's girl? Huyo ni mtu anasema ni girl's girl. Na I was marketing my products. Fatma umeshuka, nilikuwa sitaki ushuke.
Is that a girl's girl? Mwenye anasema naonesha matako by marketing my clothes, tena ilinipita by mistake. And I learned from this.
Dr. Tauhida.
I learned from this. Number two, this is a wedding. Unfortunately, hii wedding siwezi onyeshana, wacha ni zoom nioneshane ile part 2 yake na yangu. This is a wedding. Who is she? Who is he? Nani amenifuata? Ndo huyo. Bado kwa Nairobi. Bado kwa Nairobi, kuja Mombasa. You are a hypocrite, Afrolanka. Mambo. You are lying to people. You are showing people that oh, hata Raya sijui nini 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 nini. Ndo huyu. I didn't look for her. She came where I was dancing. I was dancing with the mother's bride. Kisha ajifanya I'm straight. I am straightforward. You are not. You are not, sweetie. You are not. You are a hypocrite. You followed me in this harusi, in this wedding. I didn't follow you. I was dancing with wamama bibi harusi and my teachers. You are the one who came to me. Taraya! Wewe ni nafsi. Alafu unakuja social media unaanza kujifanya sijui nini nini. I don't condone bullshit. Mimi ndo nilijua bullshit yako kitambo, Afrolanka. I knew about your bullshit long time ago. That's why you can't comprehend me. Okay? Weka chini, jitafute mama. What's wrong with you? And whatever you're going through, may God heal you. Usinitafute kabisa, usinitafute. Kama mimi ningekuwa mimi ndo niko na shida, si ningekukataza hata salamu yangu, because me I'm a real person. Kama niko na shida na wewe, niko na shida na wewe, na hata salamu sitakupa. That's who I am and you can't change me in any way.
Sasa wajua mimi I've been through all phases in my life, eh? Pengine let's just be positive for a second. For a second tu. Pengine there is a phase that's taking her to these levels. Pengine wajua wewe waweza kuwa especially if you follow comment section, one is they can drive you to talk, wewe ukajipata tu baba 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 baba, baadaye akaja akakukuta and you are like, "Oh my God, oh my God, what did I just do?"
Insecurities. Red bait, yeah, wanaku red bait.
Umeelewa? So hii social media, it can be a positive and negative thing. But one thing I can say is, sawa, tuseme Afrolanka, ngoja nimalize tuseme Afrolanka amekosa. And then imagine all of us ametukosea like individually, sawa? Alafu all of us have gone in on media, kila moja da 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 da. Alafu ule mtu wajipata sasa, badala yeye a move back from whatever she's doing, sasa yeye anaingia kwenye ile anxiety mode that now she just continues to proceed.
She panics and retaliates.
Umeelewa?
Ana retaliate sasa.
Hey, umeelewa? Sasa ndo najaribu kusema we human beings, we are different as well. I'm sure there is a better situation on how to handle this. Kama si mimi peke yangu ambao nimeongelewa, I'm sure there is a better way on how to handle this. And I would wish kama yeye angekuwa hapa, we would have at least spoken to her ama to agree we meet and we talk about things, because ending war isn't with war. If all of us war against one Muslim woman, it just makes us as bad.
Fatima Ida, let me tell you something, my dear. Unaona before after niende Umra, I met this girl in an expo. Nikamuapproach, nikamwambia ile beef uliniongelelea live, mimi I bury it. Nishai bury. Nimeenda kwa Mola wangu nimesamehe kila kitu na mimi nishakusamehea fil dunya wal akhirah. Wajua alinishika akanihug, akaniambia wallahi Afrolanka wewe utaingia peponi kwa sababu mtu anayemuomba mwenzake msamaha wa kwanza yuaingia peponi. Wallahi tulikuwa tushamaliza hiyo issue. Mara siku ya pili sijui after 2 weeks anaingia tena live, wewe nisema mpaka mimi mwenyewe ndo nilisema huyu mtu ana shida. I thought this thing is
Kwa sababu ndo nasema people have different way of venting. Ona wewe waweza sikia kitu ukasema let me vent to ChatGPT or let me vent to Fatma Ida or let me vent to Young Mami, na yeye labda her venting ni kufungua hapa kuvent what she feels like. Ndo nasema TikTok is being used in different ways. Umeelewa? All I'm trying to say is
I don't know, lakini she's digging a hole for herself.
if all of us gang on one person, that's a very dangerous thing. Umeelewa? Kwa sababu mashallah, Allahumma barik, hii team nayo imepikiwa hapa. Ni madedi.
Hakuna shida Fatma, aweza kuwa wewe pia you are doing a PR hapa.
Fatma, ngoja nikwambie hivyo unavyosema.
Sasa hivi aweza kuwa you are thinking huku na huku.
Ah, sawa. Mi naomba kuongea, naomba kuongea. Fatma, hivyo unavyosema.
Mimi najaribu kufikiria on both ends.
Mi pia niliketi nikafikiria.
Sawa, mimi ameniongelea and I'm not happy about it.
I'm not happy about it. The fact that jina langu limetajwa,
Nobody will be happy akisemwa vibaya.
Huyu lakini ni uongo.
I'm not happy about it. But I also feel like, young mommy, I also feel like collectively, somebody must reach out to her aongee na sisi one on one.
Hawezi kukubali. Hiyo ni kitu haitaweza
Wewe unamjua na kiburi chake.
But that is maturity.
Subiri, ngoja, naomba kuongea.
She needs to do that.
Mimi naomba kuongea tafadhalini.
Mimi naomba kuongea pia.
Naomba kuongea, hapana. Na sasa mimi ndo naomba kuongea tafadhalini. Fatma Hida, wewe humjui huyu mtoto wa kike alivyo na kiburi, alivyo hataki kujishusha hata kidogo. Baada ya mimi mambo yote yale aliyonifanyia, mimi nikamwambia nimekusamea fil dunia wal ahira, hiyo pesa pia siitaki, lakini naomba tusiongeleane kwa ubaya kwenye mitandao wala pahali kokote.
Pretty,
Nikaja
Umemwambia hivyo?
there's no one, Pretty, Pretty, there's no one playing safe.
nikakutana yeah, ni
Pretty, there's no one playing safe. If you know me, kama you are my follower, you know.
unasikia Fatma, nikaja
Ehe.
Mimi, I don't play safe.
nikaonana na yeye katika nikaja nikaonana na yeye katika itwa
I speak my mind.
Yes, Young man.
nini, Ishmar Halal, right? Nilivyoonana na yeye nikamsalimia. Do you know what she did? Huyo ni mtu ana heri huyo?
Huko supermarket naona amefunga simu.
Huyo si mtu ana heri,
Uko hivyo hivyo, especially after apology, musha settle everything.
huyo si mtu ana heri.
Siku ya pili ya kufanyia hivyo. That's what happened to me. Hapo ndo nikaosha
Ah,
That's what I'm saying.
mkono na huyo mtu nikasema
Sasa sisi ni victims, sawa, tushatajwa. Kumbuka sisi tumetajwa na Allahumma barik, Allah ametujalia tuko na platforms. Imagine wale ambao they can't defend themselves.
Allahumma barik. Exactly.
So what's gonna happen? So how are we going to deal with this matter to a sense that it will not proceed? Sijui kama mwanielewa. Like sote tukiingia
huo
Fatma, mimi
katika war.
ni mtu tu ana tabia mbaya, ana tabia tu mbaya.
Fatma, mimi nishakuelewa, lakini hiyo ni tabia yake. Watu wanalalamika tangu high school mpaka
Ni tabia yake Fatma. Sasa ni
Ni tabia yake,
wapi mpaka wapi.
tabia mbaya, ni mtu ana
Ni tabia yake, ni
ni tabia yake.
tabia mbaya. We all have established ana tabia mbaya.
kiungo chake cha mwili.
That's all I can say.
Wacha nikwambie, hata tukienda tukionana naye tukimwelezea
Against me. Lakini wewe kujifanya mswafi, umswafi kama wewe hakuna. Alafu usiku hapa Mungu amekuazirisha. Unaona ile screen recording? Ile ndio ilionyesha the true essence of who you are, Tauhida. Ndani ya roho yako, ndani ya maini yako ulivyo. Mwenyezi Mungu alitaka kukufedhehesha. Screen recording ikawekwa Mombasa nzima tumeiona, Kenya nzima tumeiona. Hii, acheka kama mchawi hapo. Afadhali tu ungenyamaza ndugu yangu. Ungenyamaza ndugu yangu. Eh? Wewe kwa kufukuzwa na kulala malodging. Umpata mume wa Kisomali sasa ndo akikufukuza mume wa Kisomali waanza wapi? Na kitu bedroom chako hicho kama sijui one bedroom apartment. Watupigia sisi makelele hapa, makelele, sisi tuko makwetu. I have a whole fucking house, bro. Mimi nina pahali pa kwenda nikiachwa. First of all, mimi nikiachwa huwa sitaki stress. Niko na shughuli za kufanya na mimi mwanamume hawezi nitia stress. Nina pahali pa kwenda, I have my house na usafiri wangu. I have my own. Mi na wewe we can never be one league. We can never be one league. Ukae kwa adabu yako kwa kuwekwa. Mimi nishakwambia ukifukuzwa hapo saizi hujui pahali pa kuenda. Kwenu hutakiwi, mume huyo hana. Utaondoka na fuko nakwambia. Dr. T. Kaa kwa makini. Mwambie aingie hapa live tena sai sai. Yajua ulitoa mimba mpaka ukaambiwa urudishe, na pia ukurudisha mahari. Utakuja rudisha fees za young mami. Mahari ya watu. Uliambiwa urudishe, ukurudisha, utakuja rudisha fees za watu za school fees. Limbukeni wa pesa wewe. Eh? Hey! Kila siku wamwona Afrolanka, Afrolanka huwa na choose ustaarabu, it's a choice I make. Mkiniona baridi baridi, it's a choice I make. Lakini kuna pali pengine ukinifikisha na kumaliza. Na kumaliza. Wewe waingia sherehe za watu, sherehe za watu wanaokaa karibu na wewe wasema wanuka, watuuzia sisi deodorant. Wewe ni daktari. Kila mtu asema harufu mbaya, atoka wapi? Tufungulie daktari. Wewe hujawezi kujitibu, watuuzia yoni yoni nini nini. Why did you start that business of yoni?
Because you are stinking down there, watoka mabuu. Watoka mabuu, doctor. Mbona usijitibu? Maana hatuelewe esthetician mara watengeneza yoni. Viliingiaje mambo ya yoni? You are so invested in it kwa sababu you are stinking down there. Ukiingia sherehe yote, kila mtu anayekaa karibu na sherehe watu waulizana. Ah, ka mwanamke. Tuliambiwa don't bring each other down, lakini you asked for it. You asked for it. You don't come for me. You don't come for me. Ati ndoa zake saba saba na nani? Nifundishe wewe. Wewe mwenyewe hata saizi kuoga janaba hujui kuoga. Kujitwairisha hujui kujitwairisha na makucha yako hayo. Afrolanka tia makucha, Afrolanka songa rasta, Afrolanka fanya nini nini? Ni unikome kwenye mdomo wako. Wewe mpaka unitaje mimi ndo upate views, wewe mpaka unitaje mimi ndo upate mileage. You even went to the extent to go to my sister. Sister yangu maskini yule mgonjwa wa akili. Ati mimi psychologist, mimi psychologist. Umfika pale psychologist wewe, badala umtibu mgonjwa on the subject matter, wamuuliza dadangu tu uchafu wangu. Ehe, Afrolanka. Afrolanka. Mimi ni homa yako mama, tafuta mtabibu wa kutibu. Mimi ni homa yako na huwezi fika ligi yangu. Mimi I don't fake. I don't fake. I have title deeds and logbooks. I don't fake. Uliza, uliza utaambiwa mimi nani. Usinione mimi nacheka cheka hapo kaona mimi ni mpumbavu. A woman like me doesn't get here overnight. Doesn't achieve what I've achieved kwa sababu mimi ni pumbu. Mimi si pumbu. Badala ukae na mgonjwa usema wewe ni psycho. Wewe mwanzo ni psycho, wewe ndo psycho. Wewe usomea therapist, wewe ni therapist wa wapi? Mwanzo tueleze. Ama certified, vi certificate tu akusanya vi certificate.